Na mwezi mmoja tu baada ya kufunguliwa kwa zahanati ya Benga katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, zahanati hiyo imefungwa na mkandarasi aliyeijenga kwa madai kwamba hajalipwa zaidi ya shilingi milioni 3.5 licha ya kukamilisha ujenzi huo ulioidhinishwa na idara husika. Jeremy Omondi anaripoti.
Kwa mwezi mmoja uliopita, wakazi wa Benga na maeneo jirani katika eneo bunge la Butula wamekuwa wakifurahia huduma za matibabu katika zahanati ya Benga baada ya subira ya zaidi ya miaka 10 ya ujenzi wake kukamilika. Hata hivyo, Alhamisi hii huduma hizo zimekatizwa, mwanakandarasi wa ujenzi huo Constant Osiala akilazimika kuifunga akidai serikali ya kaunti ya Busia zaidi ya shilingi milioni 3.5.
Tulimaliza mradi kakaguliwa, na tangu sikio hatujalipwa, ikachukuliwa na county government ya Busia for 10 years haijalipwa. Tumekuja imechukuliwa saa hii na serikali ambayo iko saa hii inayohudumu katika kaunti ya Busia, lakini kwa maajabu hatujawahi lipwa.
Anadai licha ya kujaribu kufuatilia malipo yake kwa muda hajayapokea, akisema kila anapojaribu anapewa ahadi hewa.
Wakarudi wakaniandikia barua, mimi pia nikawarudishia majibu ya kusema ya kwamba wamethibitisha watalipa kabla ya end year tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Cha maajabu kila process imefanyika, lakini sijapata hata ndururu moja.
Hatua hii imewaacha baadhi ya wagonjwa waliofika hapa kwa mahangaiko ya watakapopata huduma za matibabu. Mama Caroline Apondi Odhiambo akibahatika kujifungua hapa saa chache kabla ya zahanati hii kufungwa.
Nimesikia uchungu sana kama dispensary yetu inataka kufungwa na nimejifungua saa hii. Watu wenye wamekuja watajifungua haje?
Na leo nimerudi tu wanakuja kunitolea, nikapata ti hospitali wanafunga. Sasa nimeshindwa vile naweza nikatolewa hii maji kwa mkono.
Hatua ya kufungwa zahanati ya Benga imeafikiwa baada ya mkutano kati ya mwanakandarasi huyo na jamii ya eneo hili, wakazi wakieleza kughadhabishwa na hatua hiyo wanayodai inawarejesha katika taabu za kutafuta matibabu.
Wengi tumekuwa tukienda kutibiwa kule Siaya ama tuende Murumba ambapo ni distance mrefu sana. Kisa sasa hiyo hospitali ikifika mahali inataka kufungwa ni jambo la kuhuzunisha.
Mafundi wanamchokoza, iko hardware ya mahali wanamkujia kila wakati. Sasa sijui sisi tufanye namna gani.
Wakazi hawa sasa wakimtaka gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma kuingilia kati. Mwanakandarasi huyu anashikilia hata ifungua zahanati hii mpaka malipo yake yatimie.
Niko na madeni kwa loan, niko na madeni kwa hardware, niko na madeni yale nimekopa wenzangu, nahitaji kulipa na wafanyakazi wamenisimamia, wanakuja mpaka kwangu.
Tumefanya kazi kutoka mwaka 2018 mpaka wa leo. Kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Juzi imekuwa tulipwe. Wakati hospitali imefunguka tumeenda kwake hana pesa.
Jumanne saa 3 ya asubuhi hadi saa 11 tuko na maandamano, tunaelekea Butula, hata kama ni Busia tutafika.
Nikiwa katika zahanati ya Benga, wadi ya Marachi Kaskazini, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.